Kuna vitu Mungu anatupatia kama majaribu. Anaweza kupatia rafiki akawa jaribu lako, fedha ikawa jaribu lako, kazi ikawa jaribu lako, chochote, hatua ya kimaendeleo ikawa jaribu lako. Umepiga hatua fulani, hapo hapo Mungu anakupima una uwezo wa kunipenda kwenye hatua hii. Kwa mfano, Mungu Baba, naomba unipe mume safi. Mungu anakupa mchumba huyo hapa. Alafu mchumba anakuambia Jumatatu mpaka Ijumaa unakuwa busy na kazini, si ndio? Jumamosi unafua nguo zako na kila kitu. Jumapili shinda na mimi nyumbani. Uje nyumbani kwangu. Haya, ni mchumba umemwomba Mungu akupatie. Mungu amekupatia mchumba huyo hapo sasa. Mchumba anakuambiaje? Kwa sababu Jumatatu mpaka Ijumaa unakuwa kazini, hamna shida. Jumamosi fua nguo zako, jiandae kwa ajili ya kazini Jumatatu, hamna shida. Jumapili hakuna kwenda kanisani, njoo nyumbani kwangu, ushinde na mimi, unifanyie na mimi usafi. Ni mchumba umemwomba kwa nani? Kwa Mungu. Mchumba huyo hapa sasa, na moyo wako wote umeingia wewe na wigi lako na kila kitu chako huko ndani kwa hiyo baba wa watu. Jumapili anakuhitaji kanisani, anakuhitaji kwake. Anapiga mahesabu kanisani atakiwa. Jeff naye huku anamtaka. Nende kwa Jeff, nende kanisani. Kwa kuwa Mungu hatashuka kwambie wewe mbona hujaja kanisani? Anasema baba, Mungu hatashuka kuniuliza. Ila mbona hujaja? Ananiacha. Mungu baki. Tunaona Jumapili ijayo. Kwa Jeff. Jeff umemwombea wapi? Kanisani. Aliyekupa ni nani? Ni Mungu. Kwa Jeff huyo huyo. Mungu anaruhusu jaribu lako la kujilia hapo njaa. Kumbuka Mungu ajaribu mtu, tamaa zetu ndio zinatufanya tujaribiwe. Tamaa yako kutaka mume inakuletea jaribu ile hapa. Jumapili usiende kanisani. Na umempenda sasa. Hatukuoni huko. Kama haitoshi, Mungu amekupa, Mungu naomba unipe kazi. Kazi hii hapa. Sharti la kwanza la kazini, unaingia kazini kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Au unaingia kazini kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Jumapili, siku ya Alhamisi. Unashindwa kwenda kazini Jumapili kwa sababu gani? Sharti la kazi Jumapili nataka kazini. Lakini kazi alikuwa nani? Mungu. Sasa jaribu hilo hapo, unafanyaje? Ni mtu mwenye akili pekee atakayemwendea bosi amwambie bosi, mimi Jumapili huwa nasali. Ila Alhamisi yangu mimi naomba nisipumzike, nifanye kazi ili Jumapili niende kanisani. Lakini washirika tulionao, Bwana Mungu mwenyewe ajua, Bwana mwenyewe Mungu unaweza ukazumu ukaona bosi ndio ametaka iwe hivi Bwana. Mungu anasema aha, ni kazi. Haya, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne unapata. Mungu anakuachia kazi mapema ili uweze kufurahia mshahara. Naona mshahara sio huu bwana. Nashangaa tu ghafla pa tunapunguza wafanya kazi. Miongoni mwa wanaopunguzwa na wewe umo. Ndio Jumapili saa 3 uko hapa. Bwana, nikumbuke tena Bwana, nipe kazi. Mungu anasema nilikupaga kazi wewe. Kwenye kazi ikatakiwa siku hii moja ya kwangu uwape. Alafu siku ambayo mimi siitumii ubaki. Ulifanya jitihada gani? Ulienda kuwaomba kwamba utumike siku ya Alhamisi, siku ya Jumapili kanisani? Hapana Bwana, nisamehe. Mungu anakuambia nimekusamehe, ila kaa benchi miaka hii miwili. Hebu niambie, unakaa benchi miaka miwili, wenzako wote wanaombewa wanapata kazi, wenzako wote wanaenda wanatafuta kazi wanapata, wewe upate. Kisa nini? Ulishindwa kuwa mwaminifu kwenye siku hii moja.